Karibu KifangaTV. KifangaTV. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zinazowekwa kwenye channel hii. Asante. Asante. Asante.
Tuko kwenye hatua ya matuta na hii ndo penalty ya kwanza kabisa ambayo inaenda kupigwa. Nashuhudia penalty ya kwanza ikipigwa na African Kids. Penalty ya pili kwa African Kids. Ngoma Yesu. Chama la Wana, penalty ya kwanza umekosa kama ulivyoona, imepigwa juu. Hamna maisha. Penalty ya pili kwa African Kids. Hamna maisha. Penalty ya pili kwa African Kids.
Eh? Amna.
Chama la Wana wanapata penalty ya kwanza ikiwa ni penalty ya pili.
Eh? Amna. Sasa hivi muda huu hamna sababu.
Ah?
Sababu tunakuwa zishafungwa tayari. Hawezi kufanya sababu.
Anataka mchezaji
Yaani wanaita huu ni muda wa mchezo ambao sio wa kawaida. Huwezi kufanya mabadiliko yoyote.
na anazifuata lakini zote mbona?
Moja atachukua. Sinaenda mbali mno.
Hii baridi hii. Hili inabidi liwe sweta hii. Hapo mtegemezi wao ni kipa.
Huyo akosi. Na akili sana.
Unayemwaminia ndo anakosa mwana.
Alifungi. Mwa bado anavyocheza ndani tu anaonekana.
Bana, mechi ya kuashiria msimu wa 5 wa Ice Super Cup imemalizika hapa kati ya Chama La Wana na African Kids, na vile ambavyo unaona African Kids anashinda kwa matuta. Chama la Wana wamekosa penalti 2 na African Kids wamepata penalti 4, jambo ambalo inaonekana kwamba haiwezekani tena kwa Chama la Wana kufikia, na African Kids ndo anaondoka na shilingi 100,000 kutoka Ice FM Radio.
Waamuzi uliwalipa.
Karibu KifangaTV, KifangaTV. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zinazowekwa kwenye channel hii. Asante. Asante.